Nchi yetu laiti mngelijua, hasa niseme wazi wa upande wa upinzani, kwa jinsi ambavyo Rais Magufuli akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekinyoosha chama chake mwenyewe. Kulikuwa kumejaa ufisadi huko ndani, mali za chama hazieleweki. Ameweka utaratibu, mali zote zimefuatiliwa, ziko katika utaratibu, inayopata hati inapata. Hakuna shilingi hivi sasa ya CCM kuanzia shina wala tawi wala kata inayopotea, hakuna. Natamani wangepata watu wa namna hiyo kwenye vyama vyenu pia, kwamba kungekuwa na uwazi wa matumizi ya rasilimali za vyama.
Hey!
Ili nalisema natoa moyoni kabisa,
Waambie. Wala ruzuku hao, wala ruzuku, ruzuku inaliwa hao.
Hakuna anayegusa hela ya CCM mle ndani ya CCM, hakuna anayecheza cheza nayo kama walivyozoea, hakuna. Sio tunasikia watu wetu wanakusanya mamilioni wanaweka mfukoni, mnawaangalia tu. Na wabunge na nyinyi mnaliwa.
Waambie, waambie hao. Wafia ruzuku, wafia.
Wasaidieni wanachama wa kawaida. Hivi wabunge mnawezaje? Wabunge mnaliwa na watu tu, yaani hela yenu inaliwa tu, haiwezekani. Huu ujumbe napeleka kwa viongozi wote wa vyama vya
Baambie baba, baambie ukweli, baambie ukweli hao.
waige mstari ambao ameuchora Mheshimiwa Rais Magufuli. Mstari ule tukiufuata na kwenye vyama vyote itasaidia sana, itasaidia sana.
Wamwazime, wamwazime, wamwazime.
Viti maalum wanachangishwa.
Baada ya hapo sasa tuendelee. Naomba nimuite katibu ili tuweze kuendelea.
Kanyoshe.